Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moja vile vile aya muhimu sana ya kutuzindua ambayo tunazisoma lakini tunazipita bila mazingatio, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsu, na kila nafsi iangalie, ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Subhanallah. Nirudie tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mola wenu. Waltanzur nafsun, na kila nafsi iangalie, ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini kesho. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ana habari zote ya yale ambayo nyinyi mnayafanya, anazo habari zote, hafichikani na kitu chochote. Na akatwambia wala takunu, wala msiwe nyinyi Waislamu, kalladhina nasullaha, mfano wa wale watu waliomsahau Mwenyezi Mungu, wameingia katika mghafala wakamsahau Mwenyezi Mungu kabisa kama yuko. Fa ansahum anfusahum, matokeo yake Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao, wakaingia katika mghafala, wakawa hawana uwezo wa kujitathmini. Ulaika humul fasiqun, watu hao ndio mafasiq. Ndugu zangu, aya hii nzito ina uzindushi mkubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi Waislamu. Ni lazima aya hii ituzindue, tutoke katika mughafala, tujitathmini maisha yetu. Bado tuna uhai, bado mioyo yetu inadunda, bado tunapumua, hatujafikia katika stage ya kuingizwa kwenye mwanandani tukaomba Mwenyezi Mungu aturudishe kwenye mgongo wa ardhi tumfanyie wema hata kidogo. Bado tuna rasilimali ya uhai, tuitumie kila dakika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu anajua katika nafsi yake, anajitathmini yaliyomo katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote kutoka makaburini, wote. Fayunabbiuhum bima amilu, kisha atawaeleza, atawazindua sasa waliokuwa wakiyafanya katika mgongo wa dunia. Ahsahu Allahu, Mwenyezi Mungu amedhibiti, tena kwa takwimu, kwa statistics, ihsa kama inavyofanyika sensa, amedhibiti kile ulichokuwa ukikifanya, muda, dakika, umerudia mara ngapi, amedhibiti kwa kila kitu. Ahsahu Allah, Mwenyezi Mungu amekidhibiti. Wanasuhu, lakini mimi na wewe tumesahau kama tulifanya. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni shahidi, anashuhudilisha kila ulichokifanya, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kiko Mwenyezi Mungu atakidhihirisha. Sasa uko umuhimu wa kujitathmini kabla ya kuumbuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan, siku hiyo ya hesabu watatolewa watu makundi kwa makundi. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe matendo yao walioyafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote yule atakayefanya kitu kidogo kama sisimizi cha kheri, yara, ataonyeshwa ulikifanya hichi kitu, ulitabasamu katika uso wa ndugu yako, kheri hii hapa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote yule atakayefanya kitu kidogo kama sisimizi cha shari ataonyeshwa. Ulimkunjia mdomo ndugu yako alipoondoka, wewe umekunja mdomo, hujatamka kitu chochote, unaonyeshwa shari ulioifanya. Chochote ulichokifanya utaonyeshwa.
Haya ni maneno ya muumba wetu aliyetuumba, anatuzindua siku hiyo tutakayesimama mbele yake. Ni muda wa mimi na wewe kufanya tathmini, tutakayokwenda kuyaona kule yawe ya kheri, yawe mazuri. Hata kama kuna mabaya tumeyafanya, tumeyaombea istighfar kwa Mwenyezi Mungu ametusamehe. Ndio maana ya kujitathmini. Wewe ni mwanadamu, lazima ukosee, lakini unapokosea unatakiwa ufanye nini? Lazima utubu, ulete istighfar, uweke ahadi ya kutorudia, na Mwenyezi Mungu anayafuta yale uliyoyafanya. Unakuta yote unayaona ni ya kufurahisha. Ndio lengo la tathmini. Kila mtu anatathmini yale makosa ambaye ameyafanya katika mgongo wa ardhi, ili siku hiyo ya hesabu iwe nyepesi hesabu yake. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo, siku hiyo ya hesabu, kila nafsi itakuta kile ilichokifanya katika khairi kimehudhurishwa. Wa ma amilat min su, na kile ilichokifanya katika maovu muhdaran, kimehudhurishwa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, na Mwenyezi Mungu anawatahadharisheni kuhusiana na nafsi yake. Wallahu raufun bil ibad, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, mwenye kusamehe waja wake. Hizi ni tahadhari zote Allah anatuzindua tusiingie katika mughafala wa maisha, bali tufanye tathmini na tuone maeneo tuliyokosea ili tuweze kuzinduka. Ndugu zangu, tathmini katika Uislamu inaitwa muhasabatu nafs. Muhasabatu nafs, kujihesabu, kujitathmini katika nafsi yako, kujipigia hesabu katika nafsi yako. Mabaya mangapi, mazuri mangapi? Kama mabaya yamezidi, nitayapunguza vipi? Kama mazuri madogo, nitayaongeza vipi? Ndio maana ya muhasaba. Unajifanyia uhasibu wewe mwenyewe, unajiaudit matendo yako, mahesabu mwenyewe. Nimezidi, unajijua kwa jamani, mimi naye nimezidi. Kama ni mambo ya umbea, nimezidi jamani, mimi ni mbea kweli kweli, najijua sasa. Siwezi kukaa na siri ya mtu, inaniwashawasha. Sawa, punguza. Tabia zetu tunazifahamu sisi wenyewe, na kila mtu anajua ndani ya nafsi yake kuna vitu vimo, kama havijui basi vinasemwa na watu wanavisikia. Punguza. Ndio maana ya muhasaba, kujihesabu na kupunguza maovu, kuzidisha taa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nafsi zetu hizi zilizopo katika miili yetu tunaziendekeza sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu alivyoiumba nafsi ameionyesha njia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaiendekeza iingie katika maasi au utaisafisha iweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye Quran ameapa mara 11. Wanachuoni wanasema hakuna aya iliyokuwa na viapo vingi kuliko aya hii inayozungumzia nafsi, kuonyesha umuhimu wa jambo hilo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wote mmehifadhi, inawezekana. Washamsi wa duhaha, na apa kwa jua na mwanga wake. Kiapo cha kwanza, viapo viwili hapo. Ameapa kwa jua na mwanga wake. Walqamari idha talaha, na mwezi unavyofuatia. Wanahari idha jallaha, na mchana unaposambaa, unapoangaza. Wallaili idha yakhshaha, na kiza na usiku unapoingia. Wassamaa wama banaha, na apa kwa mbingu na aliyeziumba. Wal ardi wama tahaha, na apa kwa ardhi na aliyoisambaza ile ardhi, aliyoikunjua ile ardhi. Wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na aliyoiumba nafsi hiyo. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaielekeza hiyo nafsi uovu wake na ucha Mungu wake. Haya maneno ya mwisho sasa ambayo Mwenyezi Mungu ameapia, anasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayeitakasa nafsi yake. Wa kad khaba, na amekula hasara, ameangukia pua, man dassaha, atakayeiendekeza nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha, amefaulu atakayeitakasa nafsi.
Kutakasa nafsi ni kufanya tathmini, kufanya muhasabati nafsi, ukakaa peke yako sehemu ya ukimya, ukakumbuka, ukajitathmini wewe mwenyewe kama Muislamu, ni mambo mangapi mabaya unayoyafanya, na ukamwomba Mwenyezi Mungu msaada akusaidie uachane nayo, na ni mambo mangapi mazuri ya kuyafanya umeyaacha, huyafanyi, ni yapo katika uwezo wako, na ukamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uanze kuyafanya. Hiyo ndo muhasaba, hiyo ndo kuitakasa nafsi, sio kuiosha kwenye maji. Ni kufanya tathmini wewe mwenyewe na kutoa maamuzi mazito ya kubadilika kutoka katika hali ulionayo ambayo hairidhishi kwenda katika hali inayoridhisha. Mwenyezi Mungu ameapa mara 11 na mwisho akasema amefaulu atakayefanya tathmini ya kuitakasa nafsi yake, na amekula hasara atakayeiendekeza nafsi yake na kuifuata kila inachotaka anafanya, amekula hasara. Kwa hiyo ndugu zangu, tathmini katika maisha yetu ni jambo la msingi kwa kila Muislamu. Kinyume cha hivyo, tutakuja kujikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu ambao tunasaga meno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu. Alkayis, mtu mwenye akili, mtu mwenye busara, man dana nafsahu ni yule ambaye anaituhumu nafsi yake, sio anaisifia, anaituhumu. Nafsi yangu hapana bwana, bado kuna vitu vingi sifanyi, bado sisimami usiku kuswali, bado sitoi sadaka, bado sivai hijabu inavyotakikana, bado naacha swala za faradhi, bado anaituhumu nafsi yake. Kais, sio anaisifu. Mwenye akili anaangalia madhaifu yaliyopo katika nafsi yao. Wala ajiz wa amila lima ba'da almaut, lakini akafanya yale yaliyokuwa baada ya umauti. Wala ajiz man atba'a nafsahu hawaha, na mtu hohehahe, mbovu, lele mama, sijui mvivu, sawa, ni yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allah, lakini ana matamanio kwa Mwenyezi Mungu, yani anafanya anavyotaka, lakini sasa Mungu atatusamehe bwana. Ndio mfano wa wale wanaosengenya sasa, lakini Mungu atusamehe. Hiyo ndio tamaa ambazo hazina. Sasa Mungu atakusamehe vipi? Ushasengenya wewe, Mungu akusamehe vipi? Unakuwa na matamanio hewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni ajiz, ni mtu ambaye ameshindwa kabisa. Lakini mwenye akili ni yule ambaye anaituhumu nafsi yake na anachukua hatua za kubadilika. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema maneno yake muhimu sana, wengine wanafikiria kama ni hadithi, lakini sio hadithi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, ndio tathmini hiyo, kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum, zipeni uzito nafsi zenu, zipimeni, kabla an tuzan, kabla hazijaingizwa katika mizani. Wataahabu lilardi alakbar, jiandaeni siku ya lile onyesho kubwa ambao watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man la ala man la tukhfa alayhi a'malukum, siku ambayo mtasimama kwa Mwenyezi Mungu ambaye hafichikani na matendo yenu. Na kisha akasoma maneno yanayosema yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku hiyo mtaonyeshwa vitu vyote, hakuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakificha.